Dada zangu mnaolewa kwa wakati huu, kwanza niwape hongera sana kwa sababu mmepata neema ya kuolewa, pesa nyingi na thamani yenu inaonekana. Lakini niombe mjifunze kitu kimoja. Mjifunze kupika mapishi ya asili yetu, kwa sababu wanaume wenu au wanaume mnaolewa nao hawashibagi na vile chakula bwa ku restaurant. Aso utaenda mletea baga, utaenda mletea pizza. Sasa batoto mingi be muko mnaenda ku masomo, muko mnakuwa bavivu ya kupika, tutanatanda huko unakuta taba fie mingi sasa hivi bule wanafunzi abakula tena bugali, botu ni mapiza nakula na nini na kasoda na kunywa nenda la. Hiyo ni maisha ungali kwenu. Me ukiolewa jifunze kupika chakula. Bwana yako anashibaka njoo na bugali. Sasa utakuwa mwanamke gani mwaujui kupika bugali? Haujui kuchopola mboga, haujui kupiga machopo chopo. Ba mama, mufundishe batoto yenu kupika. Fie akiolewa kama hajui kupika, aibu inaangukiaka kwa mama yake. Jambo la pili ni shaurie ba petit frère, ba garçon. Ba petit shetu ishakuwa mundoa, ishakuwa 10 ans. Donc ishakuwa professeur. Naweza nikafundisha 10 ans ya experience de mariage haiko kidogo. Kitu tunataka nishaurie ba garçon benye amuyaoa be munataka kuoa. Petit, avant kuoa, oa mwanamke mwenye atakuwa na vigezo hivi viwili. Kwanza, kwa ajili ya faida yako binafsi. Kigezo cha kwanza, oa mwanamke ambaye amekuvutia kwa tabia zake njema. Kigezo cha pili, oa mwanamke ambaye atakuvutia kufanya naye sex. Hakuna vya aibu hapa. Mwanamke asipokuvutia kufanya naye sex, achana naye, usimuoe. Ukioa huyo mwanamke utaregrete maisha yako ya ndoa siku zote. Donc kama mwanamke akuvutii kitabia, mwanamke akuvutii kwa sex, achana naye. Bapeti na bakonse mapema, achana na huyo mwanamke, sio mwanamke wa ndoto yako. Badada, garso akishindwa kuvutia kwa mambo mawili kwa ajili ya faida yako, tabia zake, na pili akuvutie wewe kwa kufanya naye sex, achana kuolewa na huyo garson. Ukiolewa naye utajutia maisha yako yote. Kama munaona michepuko iko mingi, buma divorce buko mingi, upendo wa dhati umepotea, hivi vitu mbili hivi abiko binatumika. Hivi vitu mbili, batu mingi balienda wa banamuke benye abafanyaki na abavutiwi nabo kufanya sex. Yaani mtu yuko anaona nje avutiwe na malaya, avutiwe na mchepuko, meashindwa kuvutiwa na mke wake wa ndani. Ile ni kasoro ya kwanza. Kasoro ya pili ni tabia. Sasa hivi uko mwanamke ni hatari. Bwana akiongea yeye naye anaongea. Bwana akimpiga kofi yeye naye anapiga kofi. Bwana akimpiga jido yeye naye anapiga jido. Sio kwa mwanamke gani? Sio mwanaume alienda oa John Cena huyu. Mujifunze kujisumetre badada yetu. Bwana wako akiwa anaongea kaa kimya, msikilize. Na kama iko anakukorije kubali. Lakini banaume pia tusiwe baroga. Wakati wengine mwanamke anaweza akakushauria na akakushawishi. Lakini wanawake mnaposhauria wanaume, hii ni siri. Jaribu kutafuta sauti ambayo utamshauria amo bwana yako, kwa sababu kuna ushauri mwingine unaweza ukauleta ni mzuri, me sauti yenyewe uko nauleta amo ikaonekana saa vile ni sauti uko na mlimbikizia makosa na uko na mshutumu na kumhukumu, ule mtu hatasikiliza ushauri wako. Kwa kujifunza sauti ya kuongea nayo pia ni jambo la muhimu sana. Ile ni mashauri ya bure ambayo tunaitaga dhahabu ya maisha. Ukipuzia hii, utaenda kuolewa na mwanaume mwakuvutii sex au mwanamke mwakuvutii, baadaye ndani ya ndoa utaenda kuwa filosofe.
Utaenda kuwa filosofi. Maisha ya ndoa utaenda kuwa filosofe. Sione wengine tunaishi mpaka diza leo. Donc betulioa banatuvutia. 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 Ni ombi langu kwako, utakapoomba Mungu akupatie mwanamke, hivi vitu mbili bisibaki nyuma: tabia na kuvutia kwa sex. Nimerudilia sana hapa mara mbili mara tatu juu pa kuingie ndani ya akili. Lakini pia bwana mwanamke, mjifunze tu kupika. Mujifunze kupika, kuchopoa machopo chopo. Hapana bwana wako kwa ajisikia anashiba akienda kula kwa rafiki yake. Mbona sasa unapoteza mwanaume dadangu? Jitahidi, jitahidi. Jitahidi, jitahidi. Asante sana, Mungu awabariki popote mlipo na mnaponisikiliza. Mara nyingi sana napenda mnavyojaribu kunipatia topiki. Wakati mwingine zipo topiki napewa na mimi naziexpose kama hivi. Lakini pia nashukuru sana kwa mashauri yenu mnavyonishauri. Lakini pia niombe tu kuwahimiza kwa wale ambao wanaendelea kunifuatilia mara nyingi, kwa kila ambacho mtakuwa mnaona kasoro, niambieni. Mimi ni mwanadamu, napenda kukosolewa sana kama vile na mimi huwa ninakosoana. Bwana wabariki popote mlipo. Amen.